Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo yalivyotakiwa kufanyika ndivyo ambavyo yanafanyika. Kwa sasa klabu ya Simba inaendelea kujiweka kwenye mazingira ambayo yatawaweka kuelekea msimu ujao kuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Yaani tayari kwa upande wa klabu ya Simba wanaamini kwamba kuelekea msimu ujao basi timu itarejea kwenye ushindani zaidi. Tayari mpaka sasa ndani ya klabu ya Simba wameweza kumtambulisha Moses Phiri kutoka ndani ya klabu ya Zanaco ya huko nchini Zambia. Lakini pia wakati huo huo tayari wanaendelea mazungumzo na mshambuliaji Cesar Manzoki kutoka Afrika ya Kati ambaye anaichezea klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda. Lakini pia wakati huo huo wakiwa wanamfuatilia kwa umakini kiungo mshambuliaji Agustino Okra kutoka huko nchini Ghana. Lakini sasa tayari ni kwamba taarifa ambazo zimeweza kutoka siku ya hii leo ni kwamba Victor Akpan muda wowote kuanzia sasa ataingia ndani ya Dar. Yani hayo mambo yanafanyika mapema mapema, yani kwa haraka zaidi, baada ya kumaliza tu fainali ya kombe la Azam Sports Federation kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union. Tunafahamu Victor Akpan alicheza kwa kiwango kikubwa. Victor Akpan aliweza kuonyesha mambo makubwa, lakini ni kwamba tayari klabu ya Simba kumbe ilimsainisha mapema zaidi. Lakini wakati huo ikiwa imemsainisha mapema, tayari wamemweleza kwamba inabidi afike ndani ya Dar es Salaam kwa muda mwafaka. Ya maana kwamba siku ya hii leo moja kwa moja ataingia huko pia akipiga picha za utambulisho ndani ya klabu hiyo. Ni kwamba kila kitu Victor Akpan pamoja na klabu ya Simba mambo yapo sawa. Tayari uongozi wa Coastal Union walishamalizana na klabu hiyo. Ya maana kwamba kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni Victor Akpan pia aweze kufika ndani ya Dar ili akamilishe taratibu zote ambazo kwa upande wa klabu ya Simba ilibidi wazikamilishe. Nikukumbushe tu kwamba Victor Akpan yuko ndani ya Tanzania tangu mwaka 2018, huko visiwa vya Zanzibar ndiko ambako alikuwa anacheza soka kunako klabu ya JKU. Wana Simba, niweze kusema kwamba mmeweza kumtazama Victor Patrick Akpan, uwezo wake na ubora wake kwenye michezo yote ambayo amecheza kwenye upande wa ligi. Ni moja ya kiungo bora kabisa ambaye ameonyesha ubora wa hali ya juu kwenye eneo lake la kiungo mkabaji. Ukitaja baadhi ya viungo ambao wameweza kuonyesha uwezo mkubwa, basi uwezo ukamwacha Victor Akpan. Upande wa Simba wanamleta Victor Akpan kama mbadala wa Tadeo Lwanga ambaye siku za hivi karibuni atatangazwa kuachwa, na ni kwamba klabu ya Simba wamepanga kumpa jezi nambari 4 Victor Akpan. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo jamaa, muda wowote atatua ndani ya Dar kwa ajili ya kukamilisha kila kitu. Mambo yanafanyika kwa haraka haraka, kwa sababu pia siku zimesalia chache. Timu inabidi ziingie kambini, wiki moja wiki mbili wanarudi tena. Unaona kabisa kwamba muda umeshafika, kwa hiyo utambulisho mapema. Sasa kwa upande wa klabu ya Simba wataanza kujua nani anakuja nani anaondoka. Taarifa zitaanza kutoka kuanzia sasa. Kwa upande wako, unadhani Victor Akpan ataweza kuwasaidia klabu ya Simba au mambo yanaweza kuwa kawaida? Toa maoni yako nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa.